Watazamaji, niliopo mbele yenu ni Dr. Chikalamoto, daktari wenu ambaye kila wakati nawaletea elimu katika TV yetu hii ya Dr. Chikalamoto. Tunapata elimu mbalimbali, tunapata kujitatua kwenye changamoto mbalimbali katika hii TV yetu. Kwa hiyo ndugu zangu, ninapokuwa ninasema elimu tunaipata kikweli kweli, kwa sababu watu imewasaidia sehemu mbalimbali walipo, nchi mbalimbali walipo, kwa kuisikiliza na kwa kunisikiliza na kwa kunifuata na kwa kutekeleza lile nalokuambia. Kwa sababu hayo ninayofundisha hapa ni elimu, ni tiba, ni elimu, ni tiba na ni chakula cha afya na mwili. Kwa hiyo changamoto zinazotokana na wewe uliopo hapo zinaweza ukazitatua changamoto kwa kumsikiliza daktari wako, Daktari Chikalamoto. Kwa sababu elimu nazowafundisha ni elimu ambazo ninazichagua, ni matukio yanayotokea kila siku katika maisha yenu. Kwa hiyo kama ni matukio yanayotokea kila siku katika maisha yenu, inapaswa muweze mkayafanyia kazi. Na ninawapa elimu nyepesi nyepesi ambazo mnaweza kuzitatua, mnaweza kujiondoa kwenye hizo changamoto, kwa sababu yale mambo magumu, makafara magumu magumu ambayo hamuyawezi, hayo mniachie mimi, naweza nikakusaidia mimi kama mimi. Lakini hizi elimu, asilimia kubwa elimu ninazokupa ni elimu za wewe kuzimudu, kuzifanya ili uziweze ukajitoa kwenye changamoto. Na hizi elimu ni elimu ambazo zinawakuteni nyie hapo sehemu mlipo. Sasa nataka niwape leo tafsiri ya ndoto. Naendelea kuwapa tafsiri ya ndoto. Siku ya leo nataka niwape tafsiri ya ndoto. Ndoto inayohusiana na bahari. Ndoto inayohusiana na bahari. Bahari katika ulimwengu ni kitu muhimu sana. Bahari ni kitu chenye nguvu kubwa sana. Bahari ni kitu ambacho kina neema kubwa sana. Bahari ni kitu ambacho kina faida kubwa. Utajiri uko baharini. Utajiri uko baharini. Viumbe vingi vipo katika bahari. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alipoumba bahari, ndio maana aliizungusha dunia nzima. Kila sehemu akawapa watu faida ya bahari, kwa sababu neema zake na nguvu zake ameziweka kwa kiwango kikubwa katika bahari. Na ndio maana bahari inatumika kwenye vitu vingi sana kwa ajili ya kuinua watu, kwa ajili ya kuwapa watu manufaa, kwa ajili ya kuwapa watu utajiri, kwa ajili ya kuwapa watu maisha, kwa ajili ya kuwainua watu waliodondoka. Kuanzia maji yenyewe ya bahari, kuyatumia yale maji ya bahari ni kama dawa kwa njia vitu vilivyopo katika viumbe vilivyopo katika bahari. Vile viumbe vilivyopo katika bahari, bahari inatumiwa na majini, bahari inatumiwa na wanadamu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alitupa bahari tushirikiane kuitumia na viumbe kama majini. Kwa hiyo unapotumia bahari ujue unashare vitu vingi na majini. Na majini waliopo katika bahari asilimia kubwa ni majini wazuri, ni majini wenye nguvu, ni masharifu ambao wana nguvu kwa kiwango kikubwa sana. Sasa basi, nilikuwa namaanisha nini kwa siku ya leo? Nilichokuwa namaanisha, unapoota ndoto inayohusiana na bahari, hiyo ndoto inatakiwa uelewe inakuamaanisha nini. Hiyo ndoto unatakiwa ielewe inakuhitaji ufanye nini. Kuna ndoto zinazohusiana na bahari, kuna ndoto nyingine ambazo zinakuandaa wewe uweze ukapokea riziki kwa kutumia bahari. Ndoto inapitia bahari, maji ya bahari inakuambia kwamba inakupa taarifa ya jinsi gani wewe utanufaika kupitia hiyo bahari. Sasa hii ndoto nayotaka kukuelekeza siku ya leo, unapoota usingizini bahari imekauka, yaani uko kwenye bahari lakini unaona bahari imekauka, hii ndoto ujue kwamba ni inakuashiria kwamba wewe unaenda kukutana na changamoto kwa kiwango kikubwa sana. Wewe unaenda kupambana na changamoto za kimaisha kwa kiwango kikubwa sana. Ina maana unaenda kukutana na mikosi mikubwa sana. Kama ni ulikuwa una pesa, zile pesa zitatumika, zitapotea pasipo kujua wewe zile pesa zimepotea katika mazingira gani. Yaani utakuta maisha yako yanakauka, kipato chako kinakauka. Kama vile ulivyoota bahari imekauka, ndivyo na wewe uchumi wako utaanza kukauka katika maisha yako.
Ndivyo na wewe utaanza kupoteza kipato katika maisha yako. Kwa hiyo kitu cha muhimu cha msingi unapokutana na hii ndoto, kitu kikubwa ni kuweza haraka na mapema kutafuta suluhu, kwa sababu kuna mambo mawili. Unapoota hiyo ndoto, unaweza tayari tatizo limesha kukuta au tatizo linakuja. Kuna vitu viwili. Sasa wewe huwezi ukavitambua kwa haraka. Unatakiwa upate mtaalamu ambaye anaweza kukupa tafsiri ya hiyo ndoto kwa wakati huo, akaangalia tayari umeshaingia kwenye tatizo au tatizo linakuja, ili ujue kwamba kama umeingia kwenye tatizo uweze ukatolewa katika hilo tatizo. Kama hujaingia kwenye hilo tatizo uweze ukakombolewa usiingie kwenye hilo tatizo. Kwa hiyo unapoota ndoto bahari imekauka, jua kwamba unaenda kuingia kwenye changamoto kubwa sana za kimaisha. Unaweza kukutana na migogoro, hata kama ulikuwa na mke, ulikuwa na mpenzi, ulikuwa sijui na mtu ambaye anakuthamini, ulikuwa na tajiri yako, unaenda kukutana na migogoro hata kwa upande wa matajiri zako. Mtajiri wako anaweza kuwa amekupa labda gari, amekupa labda kifaa chochote cha kutumia, lakini huyo tajiri yako anaenda sasa kukunyang'anya. Ujue kwamba kuna roho za husuda zimeingizwa katika kazi yako. Ujue kwamba kuna roho za umaskini zimeingizwa kwenye maisha yako. Ujue unaenda kukwama. Unaweza kuwa wewe labda ni nahodha, umepewa unaendesha chombo chochote. Ujue kwamba sasa unaenda kukutana na changamoto. Hata hicho chombo unaenda kunyang'anywa, unaenda kuingizwa kwenye changamoto za aina mbalimbali. Kwa hiyo ndugu zanguni, kuweni katika tahadhari. Hizi elimu ninawapa. Kila jambo linalotokea linamaanisha, kila jambo linalotokea kuna jambo linakutokea. Kuwa katika tahadhari ya kujitoa katika hilo jambo. Kwa hiyo siku ya leo nitaka niwape hiyo elimu, na nitakuja kuwapa elimu baadaye na siku nyingine, jinsi gani bahari ikiwa imejaa ni kitu gani utarajie kitakuja kwenye maisha yako. Kwa hiyo siku ya leo ninatakiwa muelewe kwamba bahari ni kitu muhimu sana katika maisha yako. Bahari ni kitu ambacho kina neema kubwa sana na baraka kubwa. Kwa hiyo ndoto yoyote inayohusiana na bahari, kuwa nayo makini kuitafsiri na kutafuta ufumbuzi ili uweze ukakaa kwenye nafasi iliyokuwa sahihi. Asanteni sana, ni mimi daktari wenu Dr. Chikalamoto. Endeleeni kunifuatilia na kusubscribe chaneli yetu ili uweze ukapata faida nyingi katika hii TV yetu na elimu nyingi katika hii TV yetu. Asanteni kwa kunisikiliza, na mnaweza kupiga namba hizo kama kuna swali lolote la kuniuliza, nitakupatia ufumbuzi. Kama kuna elimu yoyote ya kukupatia, nitakupatia ufumbuzi. Asante sana ndugu zangu.